Ni kweli katika taaluma yetu swala la maadili ni swala muhimu sana, kwa sababu taaluma yetu inahusisha haki za watu.
Sasa mawakili kama mlivyoitwa kukubaliwa na Mheshimiwa Jaji Mkuu kuanzia wa kwanza, unapita hapa kwa RIC na kusainia cheti chako, alafu unaondoka.
Huwezi kutetea haki kama wewe mwenyewe hutendi haki.
Na hakikisha una cheti chako cha kukubaliwa kuwa wakili.
Kwa hiyo swala la maadili tunalipa umuhimu mkubwa sana kwenye tasnia yetu ya sheria, na maadili hayo yanaenda na nidhamu.
Vile vyeti vingine vyote ambavyo wenyewe hawapo kirudishe hapa. Vyeti vingine vyote ambavyo wenyewe hawapo kirudishe hapa.
Usipokuwa na nidhamu, huwezi kuwa mwanasheria mwenye tija katika tasnia yako.
Zainabu Mambo, tangulia kuja kusainisha cheti chako.
Kwa hiyo Tanganyika Law Society ina kanuni zake za mwaka 2022 ambazo zinasimamia maadili kuanzia ngazi ya chini, ina maana kwamba kwenye matawi yetu 21 mpaka katika ngazi ya taifa tuna kamati ya maadili ya kitaifa.
Tuamke wachache wachache, tuamke wachache wachache ili tuweze tusikae sana hapa.
Na sheria imekwenda mbali kwa sababu kamati yetu hiyo haisimamiwi na mtu wa kawaida, inasimamiwa na aliyekuwa mwanachama wetu ambaye alishawahi kuwa jaji, na sasa hivi kamati yetu inasimamiwa na Mheshimiwa Jaji mstaafu Robert Makaramba.
Na wakati huo ukisha sainiwa cheti chako, pita hapa juu ili usaini kwenye roll namba yako.
Kazi yake kubwa ni kupokea malalamiko ya wananchi kuhusiana na tabia ambazo haziendani na viapo vya uwakili kutoka kwa raia, lakini mwisho kuweza kusikiliza na kutoa adhabu, ikiwepo kupendekeza adhabu ambazo zinaweza zikatolewa kwa mujibu wa sheria, kwa sababu ile kamati yetu ina uwezo mkubwa zaidi wa kusuluhisha na kumtaka muhusika alipe fidia au kumtaka mtuhumiwa kama mtu ni wakili alichukua fedha za mteja alafu hakuenda mahakamani kama ambavyo jaji amesema.
Wakili, ukishasainiwa kiapo, pita hapa juu usaini roll namba yako. Hakikisha umesaini hicho kiapo chako. Hakikisha umesaini kiapo chako. Sasa tafadhali vyeti vya mawakili ambao hawapo vilivyobaki huko mniletee hapa nilipo.
Hilo ni kosa la maadili. Mawakili wengine wachache wamekuwa na tabia, anapokea hela kwa mteja huyu alafu na upande wa pili pia unasikia amelalamika kwamba amepokea na upande wa pili. Sasa hilo ni tatizo la kimaadili. Wanapokuwepo watu wengi, ni kawaida kuona watu wachache wasiokuwa na maadili wakitokea. Kwa hiyo Tanganyika Law Society kazi kubwa tunayoifanya sisi ni kuhakikisha kwamba tunasimamia maadili na kanuni zetu ziko makini. Na katika kamati ambayo iko busy sana ni kamati yetu sisi ya kusimamia maadili ya mawakili kuanzia ngazi za chapter mpaka ngazi ya taifa. Na wako ambao kamati ina uwezo pia kupendekeza kwamba huyo mtu aondolewe kwenye daftari na orodha ya mawakili ambao wapo.
Kama hujapata cheti chako usiondoke ili ukichukue. Sainisha kwanza kiapo alafu utakuja usubiri kupata cheti chako.
Kwa hiyo unaweza kuona kwamba na sisi tunajitahidi kujisimamia. Wanasema Waswahili, swali kabla hujaswaliwa. Kwa hiyo tunajitahidi sana sisi kujisimamia ili isitokee mtu mwingine akaanza kutusimamia. Na tunashukuru sana Mheshimiwa Jaji Mkuu alivyosema kwamba tunatakiwa tuongeze nguvu katika kusimamia maadili ya mawakili, jambo ambalo tumelifanya kwa ukubwa wake.
Sekretariat, vikusanye vyeti vilivyobaki huko ili wale ambao hawajapata wapate vyeti vyao.
Kwa sasa hivi tuna mihuri ya kielektroniki ili mihuri ya mawakili isichezewe. Tumekuwa tukipambana na vishoka kuhakikisha kwamba wale watu wanaojifanya kuwa ni mawakili, kwa sababu wako wengine sio mawakili lakini wako mtaani vishoka.
Kisha saini kiapo, kuja usaini roll namba yako. Angalia roll number kwenye cheti chako chini, uitambue kwa haraka.
Kwa hiyo raia wa kawaida sio rahisi kumtambua, na sisi tunatoa wito kwamba raia watumie simu zao za mikononi kwa sababu kuna tovuti ya mahakama ambayo inazungumzia mtambue wakili au mjue wakili. Kwa hiyo ukiingia pale mtu akikwambia yeye ni wakili, kabla hujamlaumu wakili kwamba huyu amekiuka maadili, unaweza kukuta mwingine ni kanjanja, sio wakili. Kama yule pale Kisutu aliyepigana na polisi, mnakumbuka hiyo kesi, hakuwa wakili, sio mwanachama. Kwa hiyo wako watu wanajipenyeza kwenye tasnia yetu kama mawakili, na hao tunawadhibiti pia.
Ambaye hajapata cheti
Kwa hiyo tutakutana kwenye mkutano mkuu mwisho wa mwezi huu tarehe 29 mpaka tarehe 3 Agosti tutakuwa na mkutano mkuu wa mwaka ambapo kamati zetu zote zitakuwa zinatoa takwimu. Kwa hiyo sasa hivi ni mapema sana kutoa idadi ya mwaka mzima wale ambao tayari wameshachukuliwa hatua, lakini idadi ipo na inatoka, taarifa zinatoka kwenye mkutano mkuu wa wanachama.
kisha umesaini cheti chako, kisha umesaini.
Swala la maadili lina mambo mengi ndani yake. Kuna masuala ya makuzi ya mtu, amekuwaje huyo mtu, amelelewaje kuanzia kule nyumbani kwake. Kwa hiyo unapokuja katika profession, kuna mtu ameshaharibika tangu akiwa chekechea, mwingine labda alikuwa na tabia zake tu za ajabu ajabu tangu akiwa mdogo, lakini kuna wengine wameharibika kwa sababu ya makundi alivyokuwa mtu mzima. Kwa hiyo yote haya ni mambo ambayo yanahitaji kuchukuliwa kwa makini. Huwezi kutoka na jibu jepesi tu ukasema tatizo hili labda kamati peke yake inaweza ikashughulikia. Hapana. Tatizo la maadili kama ilivyo kwenye sekta nyingine, umesikia habari za madaktari feki, umesikia habari za mapolisi feki, trafiki feki.
Tafadhali kisha sainiwa kiapo, nakala moja unatuachia, moja tunaondoka nayo. Kwa hiyo kama unataka nakala zote mbili turudishie moja.
Hayo yote yametokea katika tasnia nyingine. Kwa hiyo na kwenye mawakili pia swala la maadili sio swala la mawakili peke yake.
Ukisha sainiwa viapo vyako vyote viwili, nakala moja unatuachia hapa.
Tumesikia hata tuhuma kwenye upande mwingine wa vyombo vingine, wakati mwingine unasikia waheshimiwa hakimu Hakimu amekula rushwa, unasikia polisi amekula rushwa.
Ikikosekana kwenye faili lako, ina maana hukuwahi kuaga. Kwa hiyo utaomba usikiapo kwenye
Hayo yote ni maadili katika nchi yetu. Kwa hiyo swala la maadili sio swala la mawakili peke yake, ni swala ambalo sisi sote kama Watanzania tunapaswa kulisimamia. Hata ninyi waandishi wa habari mnajua kabisa swala la maadili ni swala tete hata kwa upande wa tasnia ya habari. Kwa hiyo nadhani sote tuna jukumu la kusimamia maadili kwa pamoja. Asante.
Kwa elimu hizi na mengine mengi, usisahau kutembelea katika kurasa zetu za Facebook, Twitter, Instagram pamoja na YouTube.